Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wabongo pamoja na Wazanzibar wameweza kutiririka hapa kweli kweli baada ya Zuchu kuwa ameuliza kwamba bwana jamani, kwa wale masingle people wenzangu, waga mnafanya nini mnapokuwa na free time? So manake hapa kuna Wabongo na Wazanzibar hapa wamekutana. Kama huyu hapa anasema kwamba mwambie huyo bata tumemchoka kiki zake za kijinga. Of course kutoa ngoma kama Nandy kwamba focus okay, na kutoa ngoma kama Nandy. Yakaja akasema wewe na Zuchu nani bata mzinga, umejiona kweli? Yakaja akasema Nandy ana sauti ila nyota yake kwa Zuchu bado sana. Kwa sababu kwamba kama kutoa nyimbo ni rahisi, kwa nini usiachie yako kenge wewe? Yakaja akasema suka msikilize Nandy sasa. Suka msikilize Nandy sasa. Huyu bata wamfuatia nini? Yakaja akasema si ufanye na wewe kiki tuone kama utatoboa, pumbavu jinga kweli wewe. Hapa manake ni wanaompenda Zuchu na wasiompenda Zuchu. Kwa sababu kwamba Watanzania du, sasa people ndo mnyama gani? Huyu ndiye msanii mnayemtegemea. Anasema kwamba awaletee Grammy. Mna safari ndefu sana. Yakaja akasema wewe umeleta nini kwenye familia yako ukiachana na kaswende? Yakaja akasema mrekebisha alipokosea, maana inaonekana leo ana umeconnectiwa free wifi. Free wifi. Anasema kwamba basi unatusumbua kweli. Kwa sababu kwamba jioni kama kaandika kiutani, anasema kwamba yani kwa kichwa chako nafikiri waleta Grammy lazima waandike English, na unafikiri Zuchu anashindwa kuandika watu kwa Kizungu? Anasema kwamba you are taking life too serious. So maana yake huyu hapa alichokikosoa ni kwamba Zuchu ameandika ile pipo ya Kiswahili PIPO. Naona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu demu sijui anajikutaga nani yani. Unaringa basi kalio lenyewe huna. Anasema kwamba kuna waliokuwepo kabla yako mama. Huyu akaja akasema sasa makasiriko ya nini bro? Ndo anajikuta Zuchu the superstar. Sasa kwamba mjinga we mwanaume unajikomentisha kama mwanamke. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe unanitaka nini? Sikia. Haya bwana, akaanza kutukana hapa. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kiki za kijinga sana hizo. Huyu tayari ameshaanza kumisi Diamond Platnumz. Kiko wapi? Nacheka kama mazuri, king'ang'anizi wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba kaona Nandy yupo kwenye trend sasa anatafuta kiki, mtu mwenyewe mwili wake wote kama kalio la Posh. Yakaja akasema pia kwamba anamaanisha uache kufuatilia maisha yake uendelee na yakasema kwamba aanze kusikiliza muziki za Zuchu za utotoni. Yakaja akasema kwamba anamtaka kibonge Harmonize huyo. Kwa sababu kwamba tulioko single tunakuwa tuna kwamba tulio single tunakuwa tunatakua, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema tushazoea mama, tushazoea mama wa kulazimisha, anasema utarudi tu. So hapa maana yake watu wengi wanasema Zuchu kwa kuandika andika hivyo maana yake it means kashaanza kumisi Simba la Masimba Dangote, ndio maana anajiandikisha andikisha na nini na vitu kama hivyo. So hapo watu wanasema kwamba ndo kila ambacho Mange Kimambi aliweza kukisema kwamba huyu lazima atarudi tu. Na hizo ni kiki tu ambazo zinafanyika. Hapa mwingine pia akaja akasema kashaolewa na kwamba kashaolewa na Baphomet mwenzenu, kwani hamuoni pete ya ndoa? Huyu akaja akasema kwamba hayo yatakuwa ni maagano jamani. Yakaja akasema pia kwamba ila Chuchu anajikuta Rihanna, bora iwe kiki, maana nyimbo zako unamwimbia huyu hawala wako. Sasa utaenda kwa wazungu jukwani unaimba utanioa. Anasema kwamba utanioa lini? Anasema wewe vumilia tu. So huyu hapa anasema Zuchu nyimbo zake waga anamwimbia tu Diamond ambaye ni hawala wake. Kwa hivyo hata akienda kwenye show za wazungu hawezi kupata watu.
Yakaja sasa kwamba ndio Rihanna wetu, wachana naye aringe. Yakasema kwamba wazungu wao wamekuja kukuimbia wewe huku kwenu, sasa kwamba wazungu wao wamekuja kukuimbia wewe huku kwenu, wache ujinga. Yakasema kwamba kwa nini asijikute Rihanna? Kuna msanii wa kike East Africa anamzidi huko, kwamba anamzidi, yuko Afrika top 10, Zuchu wetu huwezi kumkosa. Na huyo Hawala unayemzungumzia si kashamuacha wabongo bwana. Anasema kwamba bongo zenu zimejaa. Yakaja akasema pia kwamba kwa wazungu ndo ataenda na wataelewa tu hata kama anamwimbia hawala yake. Yakaja akasema ona hili lishamisi Mondi tayari. Haya, rudi tena, kubali tu yaishe. Yakaja sasa kwamba akiambiwa King'ang'a ana panic. Yakaja akasema fala kweli huyo, kwa sababu kwamba Zuchu anasikia nye. Yakaja sasa kwamba true, sasa hivi hajalala kabisa. Yakaja akasema pia kwamba we naye tuliza. Haya bwana, akatukana kidogo, kaandika kitusi. Akasema kwamba ukiondoka mwenyewe. Akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba cheza kibaba, cheza kibaba baba na kimama mama. Yakaja akasema ndicho kilichobakia, atafanyaje sasa? Kwa sababu kwamba tafuta wanako lalamika mafuriko, ukaokoe watu, ndo shughuli zetu ambazo tunazifanya watu tulioko single. Yakaja akasema niko mto Msimbazi, sikuoni ndugu yangu. Yakaja akasema kwamba kafungue mabegi. Yakaja akasema tunakesha Insta, yani wenye mapenzi wakilala wakiamka, tunakutana humu. Huyu akaja mwingine akasema kwamba na sio shida zetu aisee. Yakaja akasema ameanza kujitekenya mwenyewe. Anasema kwamba na Simba ndo kwanza hana wazo lolote, ndo kwanza yuko busy na Komasava.